Samia.
Na mtazamaji.
Na kesho kwa sababu watakuwa wengi, wengine walikuwa wanaogopa, lakini sasa hivi wamehamasika kwa kilichofanywa, mpaka wenyewe wasalende kabisa, waseme hivi inatosha, tuwaache wanachokitaka.
Hadi watoto mi naona kesho watu watakuwa wengi.
Mnapenda kumwita
So mama yule anaanza kwa mama.
Sio tuwaache.
Oya, huyu anayesema msivamie gereza,
Akijichanganya na huyo mama yao pia tunamfira. Akijichanganya huyo mama yao pia tunamfira.
Huyu aliyesema msivamie gereza, mtaenda labda mfike nje mpige kelele. Nani alikwambia wewe? Kama watu walifika, kama watu walikuwa wanagoma kumtoa, kama watu walikuwa wanagoma kwenda kumtoa, walikuwa wanagoma kumtoa John Heche kule jela walikokuwa wamemficha jela ya uhamiaji, na watu wamefika wametaka kuingia, ndo Heche katolewa.
Huyo atakuwa Mkenya huyo, atakuwa Mkenya huyo.
Sembuse hii watu watafika na wataingia mpaka jela, na jela watafungulia mpaka wafungwa ambao wana hasira na serikali, afu muone shughuli.
Alafu hao ndo watakuja kufanya kazi sasa vizuri.
Kwa sababu wao unaona kama hawaelewi hili jambo linavyoenda, na wasije wakajichanganya wale wafungwa waliokule wakaachiliwa huru na wananchi, itakuwa ni ishu nyingine tena. Na sisi lengo letu ni moja, tunataka nchi yetu tuweke mtu wetu tunayejua atatusikiliza pale. Nitakiwa tuweke mtu mwenye roho mbaya, mtu ambaye ana uchungu na nchi. Upate mtu kama Agrey Mwanri, nyinyi mnamjua ule mzee wa Tabora, ule mzee wa Sukuma ndani, watu kama wale, watu ambao hata akiongea anaongea kauli moja tu. Uongo kweli jamani?
Ni kweli
Tunataka nchi maendeleo, tunataka maendeleo
Mtu kama huyo, mtu ambaye
kwa mpendi yule mbunge wa
yaonekane.
mtu
Kibiti, sijui wapi aliotolewa na Magufuli yule.
Mmesikia?
Eh,
Mmesikia?
ndio.
Umeona huyu jamaa aliyekuja hapa kodi 21 huyu hajatoka nje na pointi yangu ambayo niko nimesemea mimi. Unajua tukishalikamata lile eneo kubwa
Kabisa kabisa, uko sahihi.
Ikulu.
tayari tushamaliza na niliusi, tushamaliza kazi yetu. Au wasanii sasa ni kuenda kuwapangusa sasa
Mmoja mmoja.
Sasa hapo mimi nimewaelewa hapo, binafsi nimewaelewa sasa.
mmoja baada ya mwingine. Ila sasa tukisema nguvu kubwa tuiwekeze huku, kufika kule tutakuwa tumechoka sana.
Hivi na Abduli naye anakaa wapi Abduli?
Kweli kweli. Alafu mimi nashauri kitu kimoja, yule kashakimbia nje.
Abduli kakimbia, Abduli iko zake manani mambili wa Dubai.
Alafu Buga, mimi
Zile jamani, zile za kwenda kuzianika Kariakoo, kuzipiga moto zile batlei zile.
Ehe, unajua Buga, mimi pia nilichokuwa na shauri tena kabla ya kuifikia Ikulu, kwa sababu unajua mpaka tunaifikia Ikulu lazima tupite katikati, tutembee labda barabara ile kubwa au ya huku pembeni, tupite twende Ikulu.
Naam.
Kuna ofisi za serikali ziko maeneo yale,
Tunachoma, tunachoma
Ofisi za kata za CCM sijui za
zile ndio za kudili nazo,
hizo, yani
nini nini hicho.
sijui mahakama, sijui
lazima
Hapa siku itakuwa
Ngojeni
zile mahakama za
kunoma bana.
niwaambie
wilaya, sijui mahakama za nini,
tunachoma.
Kwani
zile za kudili
kuna kitu kingine,
kuna kuingia State House
nazo kwanza.
Ah,
bana.
kuna sehemu nyingine mmesahau.
Tanzania direct.
Unajua mkigusa tu ubalozi tu mmoja labda wamfika ama sijui na
Basi basi
so
yani huo tu tayari washaondoka.
basi
Yaani
kwenye
basi
kati ya bunge au Ikulu.
Ubalozi
Buguruni nikaenda.
na ubalozi, msisahau ubalozi tu, mkikamata moja tu hivi, wazungu wote wanasema mama aondoke tu.
Yani cha msingi,
Pale Chamwino mbona pepesi pale, kwa sababu pale ni
Ambassador.
yani hapo
nani hapo Magogoni na huku Chamwino pale, mkiamua mkisha nani, kwanza inabidi wa Mbagala wakuta. Sisi uzuri wa maandamano nilichoipendea, wa Mbagala hawaambiani wanakutana wapi, Watemeke hawaambiani wanakutana wapi. Wewe utamfuate mwenzio, utakapomkuta hapo hapo, oya tunaondoka, tunaondoka.
kabisa.
Na mimi nilichokipenda Tabata Mwananchi ndio wamenifurahisha zaidi, yaani wao walikuwa kijiji ujue, kama soko yani Kariakoo ikasoma kwamba tukikukutana wewe unaenda kupiga kula, tunakukagua una kinani cha tiki ya kula kile kinani kiwino, tunakubonda, tunakutwanga, tunakikata kidole, tunaondoka nacho.
Maandamano ni tamu.
Ndio sheria ili tuheshimiane.
Kweli kweli, kunao wamepostiwa na vidole vyao huko tayari vimekatwa.
Sasa hivi tukikamata sasa hivi adhabu tunakukata kidole, kwa sababu wewe kidole chako hakina kazi, kina kazi ya
Kweli vimekatwa lezea.
Sasa hapo anapeana Wakenya hasira.
kwenda kutia kwenye nani. Kwanza sasa hivi tunabadilisha adhabu, kwanza sasa hivi tunabadilisha adhabu, tutakuwa tukisha kukata kidole tunakutia ile kile kile kidole chako tunakitia kwenye mkundu wako kule kwa tunatia kwenye dole pap, ili twende sawa.
Unajua Gen Z kwanza hii bili ya Ruto hii. Ai, ai, ai.
Ila Tarime nawaaminia. Tarime jana kuna mkaka alikimbiza wakaka, ni mtu mmoja aliwakimbiza wawili mpaka wakaacha begi. Walikuwa wanatoka Mwanza, wamevaa nguo za CCM, ni aliwakimbiza afu yupo live. Defender ndo ilikuja, sijui walisema hivi kuna
Alafu unajua
Tarime ndo Tarime ameongoza, amesema gari ya moto imebadilishwa, ameichoma moto.
mtu anafanya fujo, alikuwa amewasha barabarani matairi. Defender ndo ilikuja akatoka sasa, akasema kuna sehemu nimekuja kujificha, lakini hapa bado mpaka kieleweke.
guys, mimi nawaambia ule ukweli. Sasa hivi tunatakiwa tuunganishe nguvu, ni kwenda Ikulu, Tukitoka Ikulu tunaanza kuwatafuta machawa.
Kabisa. Yani kwa hivi yule Manara tunamwanika kwenye jua toka asubuhi, yani yule mjinga namtamani, yani namtamani vibaya mno akina.
Ila mimi naombeni mniachie Gigy Money jamani. Tukishamkamata tunaombeni mniachie, mnipe na yale mafuta ya Pididi yale.
Kwa vipi hapo?
Kuna mafuta fulani ya Pididi yale yalitoka yale. Naomba mniachie. Maana nasikia kule mbele ananuka nguru nilivyosikia.
Vipi hapo jamani?
Ila Gigy Money alitoa kauli, Gigi na Queen walitoa kauli mbaya sana, eti kwamba wanaoandamana ni hawana akili, maskini, hawajielewi kweli.
Poa, vipi hapo?
Oa, msikilizeni Ujeimale, huenda kaja na update mpya.
Poa, vipi hapo?
Asemaje? Ah, poa.
Endeleaje? Sasa mimi ushauri wangu hapa, watu wakamate TBC kwanza. TBC ndo kila kitu yani. Yani ukishakamata chombo cha taarifa ya habari tu yani.
Eh bwana.
Is on his own shoulder. Something heavy. It's on his own shoulder.
Kitu kizito ki juu ya mabega yake.
We need to pray for this man.
Tunahitaji kumwombea mtu huyu.
Something heavy is in his heart.
Kitu kizito kiko ndani ya moyo wake.
It is not easy,
Sio rahisi,
but he needs to carry the burden.
lakini lazima aubebe huo mzigo.
It is not light.
Sio mwepesi, ni mzito,
It is heavy, but he needs to carry.
lakini anahitajika kubeba.
This thing is heavy.
Hiki kitu ni kizito.
The Lord told me to pray for him.
Mungu ameniambia nimwombee.
Now listen this.
Sasa sikiliza.
We need to pray.
Tunahitaji kuomba.
We need to pray for the vice president of our country.
Tunahitaji kuomba kwa ajili ya makamu wa rais wa nchi yetu ya Tanzania ni nzuri.
Tanzania is beautiful. Tanzania is good.
Tanzania imepoa.
But some few people,
Lakini watu wachache, watu wachache, watu wachache,
very few, very few, and the government knows
na serikali inajua
that there are some few people who are not good in the government,
kwamba kuna watu wachache ambao sio wema kwenye serikali, ambao sio wema kwenye serikali.
who are not good in the government. Now this time is the end of them.
Sasa wakati huu ndo mwisho wao.
This time is the end of whatsoever they are doing.
Muda huu ndo mwisho wa chochote wanachokifanya.
Let me tell you, the Lord told me that angels are coming down to protect our country because of what is going to happen.
Ngoja niwaambie, Mungu aliniambia ya kwamba malaika wanashuka kwa ajili ya kulinda nchi yetu kwa sababu ya kile kitakachotokea.
Angels are coming down.
Malaika wanashuka.
Don't cry.
Usilie.
Our government is safe.
Serikali yetu iko salama.
Don't cry.
Msilie.
Our government is safe.
Serikali yetu iko salama.
But God told me to pray for our vice president and also to stop these people.
Lakini Mungu aliniambia kuomba kwa ajili ya makamu wa rais na kwa ajili pia ya kuzuia watu hawa.
They are very few
Ni wachache sana
disturbing our government.
ambao wanaisumbua serikali yetu.
All of what is happening right now in Tanzania,
Chochote kinachotokea sasa hivi Tanzania,
it is because of 5 to 6 people.
ni kwa sababu ya watu 5 mpaka 6.
These people are destabilizing our country.
Hawa watu wanaisumbua nchi yetu.
But the Lord told me clearly,
Lakini Mungu aliniambia kwa usahihi kabisa, nimemsikia kwa usahihi kabisa ya kwamba zamu hii, huu ndo mwisho.
I've heard him clearly, that this time, this is the end. They have done what they wanted to do.
Wamefanya kile walichotaka kufanya.
They wanted to destabilize our government.
Walitaka waitikise serikali.
They have won the game.
Wameshinda huo mchezo.
But now, this is the end of it.
Lakini sasa huu ndo mwisho wake.
Let us pray for the vice president
Tuombe. Tuombe kwa ajili ya makamu wa rais wa nchi yetu.
of our country Stand up, everybody.
Simama kila Ngoja tumwombee.
Let us pray for him. Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Tanzania is beautiful.
Tanzania ni nzuri.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Our country is beautiful.
Nchi yetu ni nzuri.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Protect our government.
Ilinde serikali yetu.
Protect our country.
Linda nchi yetu.
We will never cry anymore.
Hatutolia tena.
This is the last time.
Huu ndo wakati wa mwisho.
We will never cry again.
Hatutolia tena.
These few people who are destabilizing the government, who are destabilizing the country, this is the end of them.
Hawa watu wachache ambao wanaisumbua serikali, ambao wanaisumbua nchi, huu ndo mwisho wao.
In the name Of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Angels are coming down now.
Malaika wanashuka sasa.
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Angels are coming down now
Malaika
kwa mamlaka ya jina lako Yesu,
to protect our government,
wanashuka sasa kuilinda
katika jina la Yesu.
to protect our country.
serikali yetu, kuilinda nchi yetu.
Tanzania, we are one.
Tanzania sisi ni wamoja.
Tanzania, we are beautiful people.
Tanzania sisi ni watu wazuri.
God loves our government.
Mungu anaipenda nchi yetu.
God loves our country.
Mungu anaipenda nchi yetu.
We will never cry anymore.
Hatutolia tena.
We cried once, and this is the last time.
Tumelia mara ya kwanza na hii ndo mara ya mwisho.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Clap hands for Jesus.
Thank you Jesus.
Amen.
Amen.
Now, this is for our Vice President.
Sasa hii ni kwa ajili ya makamu wa rais.
Vice President,
Makamu wa rais,
this is the voice of the Lord.
hii ni sauti ya Mungu.
I'm not a person to prophesy.
Mimi sio mtu wa kutabiria,
Whatever I see what is happening in our country.
lakini kila nikiona kila kinachotokea kwenye nchi yetu, lakini Mungu ameniambia nikuombee.
But the Lord told me to pray for you. I know something heavy is in your heart.
Ninajua kuna kitu kizito ndani ya moyo wako, unataka kufanya maamuzi, lakini usifanye maamuzi ya maisha
You want to make decision, but don't make permanent decision in a temporary situation.
kwenye muda, kwenye situation ya muda.
The situation is not permanent.
Hii situation sio ya milele.
God is going to provide wisdom for you.
Mungu atakupa hekima.
God is going to provide love for you.
Mungu atakupa upendo.
Continue.
Yaani tuchukue nchi kwa kutumia TBC. Tukishakamata TBC tu, hiyo Ikulu sijui nini vyote vyetu wenyewe.
Basi.
Ya unachoongea ni sahihi, sema hapo changamoto moja, mazingira ya TBC kidogo yana utata, anatakiwa watu wengi sana.
Kodi 21, kodi 21 idea imekuja.
Watu wengi sana pale,
Yani
Mazingira ya TBC lazima
unajua
kuna
yawe na
panakuwaga na
milima ile
utata, kwa sababu jeshi linawekwa pale, sababu jeshi wenyewe wanajua ile maana yake, wakichukua pale maana yake ndo washachukua nchi. Kwa hiyo
Lakini si jeshi ni familia.
Jeshi silikuwa
kama
Sasa si hapo tayari watakuwa
yetu sisi,
limewekwa jeshi, maana yake jeshi ni
wanajua.
sisi tutakapokinazisha
familia, labda wawekwe polisi.
Sasa
Kama wamewekwa jeshi, jeshi la wananchi, jeshi la wananchi ni
tutakutana hapo hapo, tutakutana tutapokutana tutakuwa wengi,
kaka kaka, nisikilize.
sisi hao. Kwa hiyo tunaingia tu.
Kama kuna mtu alifuatilia akaona nyomi iliyokuwepo Tabata Mwananchi, ile nyomi ikisema inaingia TBC jeshini, nani TBC nani pale kitu nani kituo cha taifa cha habari, haponi mtu pale.
na ndio maana nakwambiaje,
Tunatakiwa tuingie na nyomi kama hiyo,
Yani hilo leo ndo nilikuwa nalipigia kelele kwa sababu wale wa Tabata wangeshuka tu pale, tungekuwa tushamaliza.
ile nyomi, bonge la nyomi, bonge lake na nyomi blaza.
ya yani mnachoongea bonge yenyewe sema Ikulu nini TBC kuna barabara moja huku hizi kupita kuma polini kuna machatu. Ndio sasa hivi ni bora tukishachukua Ikulu TBC yenyewe tushachukua. Mimi na mdogo wangu mwanajeshi anasema hivi, foseni mwende Ikulu. Tukishaingia Ikulu kama uwanja wa ndege sasa hivi uko chini ya jeshi. Tukishaingia Ikulu pale
hiyo ninajua washachukua tangu jana.
Kwamba nobody in nobody out.
nobody in,
Nobody uti.
Hivi nyie hamjiulize kwa nini kwamba tayari wanajeshi wako na wananchi? Yaani hapa nobody in nobody out.
tufosini Ikulu.
Tunduma kimewaka moto ujue. Tunduma watu wamepiga watu, oya, Tunduma ninavyozungumza na nyinyi ni hatari ujue.
Ngoma nimekubali
Kimewaka kweli. Watu wamepiga moto ujue. Watu walikuwa wanaingia unaambiwa mpaka ndani, watu wanatolewa ndani ujue. Sasa nyinyi tukilala tukilemba tu Ikulu tunaikosa.
Jamani, tunaikosa yani cha msingi hapa nguvu hata nani Nurvak na Mange yote anasema watu nguvu elekeze. Mimi na mdogo wangu wa damu anasema nendeni Ikulu kwa sababu wana
Ikulu. Sasa mimi nilichokuwa na shauri game nani kodi.
mm,
Mimi nilichokuwa na shauri kitu kimoja kodi 21.
mm, mm.
Hapa inabidi tupige mgawanyo. Kikundi kingine kiingilie Ikulu, kikundi kingine kiingilie TBC. Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 2 ujue.
kabisa.
Kikosi kilichokuwa barabarani leo kilikuwa ni cha watu zaidi ya watu tu waliokuwa barabarani leo ni zaidi ya watu 10,000 ujue. Waliokuwa barabarani.
Hiyo kweli, hiyo kweli.
Kama itapatikana watu wengi kama hivyo tugawane,
Ah, kesho watu watakuwa wengi sana.
Ah, kesho
Kesho
lakini kama hatujapata watu wengi.
kwa wengi.
Sana kesho, kwa sababu watakuwa wengi.
hadi watoto mi naona.
Wengine walikuwa wanaogopa, lakini sasa hivi wamehamasika kwa kilichofanywa.
Kesho watu watakuwa wengi sana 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 sana.
Na unajua wanasema mpaka muda huu sehemu nyingine bado moto unaendelea.
Moto unaendelea, mimi ninavyoongea na wewe Tunduma kinaendelea kuwaka.